Kama ni mfuatiliaji sana wa mitandao ya kijamii, nadhani ulikuwa ukikutana na kejeli ambazo zilikuwa zikimkumba mshambuliaji wa Manchester United Antony kwamba yeye ni mchezaji bora duniani, ni GOAT na issue kama hizo. Na hata juzi kati pia kipa wa Man City Ederson alipotoa assist na kufikisha assist 4 katika ligi ya EPL kule Uingereza, Antony alibezwa sana kwamba anazidiwa assist hadi na kipa, kitu ambacho kilimfanya kipa huyo kuwa na assist 4, lakini Antony mpaka sasa ana assist 3 toka ameingia katika ligi ya EPL kule Uingereza katika klabu ya Manchester United. So hizi issue za Antony kukejeliwa kwenye mitandao hazikuanza jana wala juzi. Na wakati wa sama mapumziko kujiandaa na msimu mwingine, Antony akiwa kwao Brazil alifanya interview na kuzungumzia kitu ambacho kimekuwa kikimkumba kutoka kwa mashabiki mbalimbali wakimkejeli kutokana na uwezo wake wa kucheza uwanjani toka amejiunga na Manchester United. Sasa kwenye interview hiyo Antony bana alitoa machozi kabisa kutokana na kejeli ambazo amekuwa akizipata kutoka kwenye mitandao ya kijamii. Katika hali ya uchungu sana, Antony alisema kwamba baadhi ya watu wananinyanyasa, wananicheka na kunikejeli kwa jinsi ninavyocheza uwanjani, lakini hii inaniharibu kisaikolojia na kukosa kujiamini tena niwapo uwanjani. Lakini kama mnavyojua, bado nina uwezo wa kufanya mengi uwanjani. Hii inaniumiza sana. Miaka michache iliyopita nilikuwa moja kati ya mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana duniani, na nina huzuni sana kwa sababu ukosoaji huu wa mashabiki kwenye mitandao, familia yangu pia inauona.
Passei muitas dificuldades e eu tô vivendo um momento assim que é um dos mais difíceis da minha vida, de ser acusado de uma coisa que eu não fiz. E é difícil quando você, no começo era referência para muitas pessoas e por conta de muitas mentiras, você acaba sendo apedrejado pelo público, por todo mundo. E eu olho para minha mãe, para minha família e vejo.
So hayo ni baadhi ya maneno ambayo Antony aliyazungumza kwa uchungu sana akiwa kwenye interview hiyo. Nimefuatilia kwenye upande wa comment, watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba wanajuta hata kuwa na utani wa namna ile kwa Antony, kwa sababu ni kweli unamharibu kisaikolojia na kumfanya asijiamini tena anapokuwa uwanjani. So acha nikupitishe kidogo kuhusiana na mchezaji huyu mwenye uwezo mkubwa kutoka nchini Brazil. Jina lake kamili anaitwa Antony Matthew Dos Santos. Amezaliwa Februari 24 mwaka 2000 na ana miaka 24 mpaka sasa. Mwaka 2020 alisainiwa katika klabu ya Ajax ya huko Uholanzi na akacheza hadi mwaka 2022 ambapo alicheza mechi 57 kwenye klabu hiyo na kufunga magoli 18. Mwaka 2022 Antony alisajiliwa na klabu ya Manchester United ya Uingereza kwa dau la euro milioni 85 ambalo lilikuwa ni dau kubwa kulikweli, na ndilo hili limekuwa likiwafanya wachambuzi wengi wa soka na wenyewe kumkejeli kwamba Manchester United ilitumia pesa ndefu sana kumsajili mchezaji huyu, lakini hamna ambacho amekuwa kikifanya katika klabu hiyo, au sio? Antony bana mpaka sasa amecheza mechi 83 na amefunga magoli 12 tu. Ni misimu miwili sasa toka akiwa katika klabu hiyo ya huko Uingereza. Una maoni gani juu ya hili? Tuwekee kwenye comment. Mimi ni Brands TZ, hapa ni 7 Sports.